Ushirikiano ambao wanasema kwamba wameupata kutoka kwa AS Tunis ambao wapo kule Etoile du Sahel inaweza kuwasaidia.
Kwa sababu AS Tunis sisi wao wataishia nje, lakini players 11 wata step in kwenye pitch. Yaani kama AS Tunis wataongezea Yanga mchezaji wa 13 kwenye pitch, it might help.
Jemedari, vipi, unaamini nini kwenye mchango kuupata wa kupokewa na wenyeji ambao ni wapinzani, wanaweza kuwa na faida?
Simba hapa wanacheza mashindano ya kimataifa kila siku na wanaoaminika washabiki wa Afrika wanawapokea na timu zinazofika zinafungwa.
Kwa hiyo haina faida,
Jibu jepesi.
Si hapa tu taifa tunaenda pale na watu wanavaa na jezi, wanazunguka nao, wanasema, wanaandika kwenye Facebook, si Instagram, wakifika pale mnyama anamnyoa mtu anaondoka.
Wanapokea na mnyama akiingia namteketeza mtu.
au sio?
Sasa wewe unapokea
Haya
Yaani
alafu hauingii uwanjani.
mambo mengine mimi sidhani kama yana mpango wote.
tegemea hiyo kupokelewa alafu uwanjani hamna kitu, sidhani kama ni.
Ni sawa sawa na kusema tumepokelewa vizuri na balozi wametusaidia, sisi tunataka ndo kazi zake.
Balozi ndo anaingia kucheza.
Nani ashai kwenda kusema sehemu hatujapokelewa vizuri na balozi yenu? Nani? Walikwenda Ilala wakasema tumepokelewa balozi, kila kitu kinakwenda sawa, ni kawaida tu.
Yaani huwezi kuvunja hiyo.
Hiyo ni kawaida, huo ni utaratibu wa kawaida. Hata Simba walipokelewa vizuri na mabalozi South Africa na wakachukua 4. Kwa hiyo habari sijui tumepokelewa, sijui nini.
Na hata Sudani walipokelewa vizuri na Hilali wakachukua chuma moja.
Oh, kwa hiyo habari sijui nani ametupokea, ametufanyaje, wala kiwanjani pale.
Lakini
Kiwanjani.
Yes, bila bila bado sio matokeo mabaya, na hapo ameeleza vizuri scenarios ambazo bado zinaweza kuifavor Young Africans kwenye huo mchezo. Bila bila maanake bado wanaweza kwenda kwenye shootout. Sare ya mabao yoyote ina maana ni advantage kwa Yanga, au Yanga akishinda ni advantage zaidi kwao. Kwa hiyo unaweza kuona hizo option tatu ambazo kunazo Young Africa. Kwa Africain manake they have to win. They have to win ama hiyo suluhu ya bila bila waende kwenye shootout washinde kwenye penalty shootout. Sema naelewa. Ya, kwa hiyo hizo ni options ambazo zipo, lakini mwisho wa siku tunasema zirongwa mbali zitendwa mbali.
Ushakuwa msalamu tu.
Manake hayo hizo ni options ambazo zipo, lakini mwisho wa siku timu lazima ikacheze kiwanjani.
Na mchezo utakuwa wa wazi utaonekana.
Yaani timu lazima zikacheze kiwanjani. Kama bado Yanga hawawezi kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, mnaweza mkasema hizo options na bado wasipate matokeo ambayo wanayategemea.